Karibu habibi.
Allah.
Ile ni ya simu. Ongea ongea tu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Naam. Walillahi alhamdu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kufikiwa na ugeni wetu mtukufu, wazee wetu waliochukua uzito mkubwa kutoka huko walikotoka, lakini wakakusudia kufika katika markazi nyingi katika mji wetu wa Tanga. Lakini walillahi alhamdu, bahati kubwa tunashukuru Allah na kujivunia nayo, imekhtariwa markazi yetu ya Rashad Islamic Group ndio imekuwa ya kwanza kuweza kupata nuru za wazee wetu. Allah wakubali sana, Allah wabariki. Karibuni sana. Naomba tuwaruhusu vijana wakae. Haya haya, mmeruhusiwa, kaeni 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 kaeni. Naam, sasa Sheikh Suleiman, utuongoze katika baadhi ya mambo
ni kueleza na sisi na kinachoendelea.
Naam.
Tawaruhusu nao sasa tuwatambue na
kwa hiyo tuweza tukatumia maiki nyingine ya ndani
vizuri tu, tutatumia sote. Hii ni muhimu itumike pia.
Muhammad yuko wapi? Allah.
Sasa endelea na taratibu, wakifahamu chuo.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mashekhe, mimi kwa majina ninaitwa Ustadh Masudi Waziri Kombo, ni mmoja miongoni mwa watumishi katika taasisi hii ya Rashad Islamic Group ama Jumuiyatul Rashad Islamia ambayo ipo hapa Tanga, barabara 17. Nadhani waliokuwa mbele yetu ni baadhi ya wanafunzi wa boarding ambao wapo wanaochukua elimu yao katika taasisi hii. Bahati nzuri ama mbaya, lakini kwa Allah alichokikadiria kinakuwa ni kizuri. Taarifa tumeipata kwa muda mrefu. Sheikh Suleiman alifika, tukapanga na uongozi wote wa taasisi akiwepo mudiri, lakini kwa bahati ambayo Mungu amekadiria, naibu mudiri amepata safari, hayupo, yuko nje ya mkoa, yuko Kondoa kwa jambo maalum la kifamilia. Lakini fadhilatul mudiri naye tulikuwa naye tokea asubuhi hapa, lakini muda si mrefu amepatwa na dharura ambayo imeshindikana kuweza kuzuilika. Si muda mrefu sana, yani pale ninapata taarifa kwamba mko njiani, ndio hilo jambo limemtokezea, ambalo uzito wa jambo hilo limemfanya kuwa ni uzito kuweza kuja kupokea ugeni wake. Kwa hiyo badala yake Amenikabidhi mimi kama mmoja miongoni mwa maustadhi hapa Rashadi, halikadhalika ni imamu wa msikiti hapa, vile vile ni katibu mwenezi katika taasisi hii ya Rashad Islamic Group, lakini kama haitoshi ni mlezi wa wanafunzi wa boarding ambao baadhi yao ni hawa kama nilivyotangulia kujieleza. Lakini nipo na Ustadh Omar bin Saif ambaye yeye naye ni mmoja katika wadaris wakuu katika taasisi hii, lakini kama haitoshi na yeye vile vile ni naibu imamu katika Masjidur Rashad ambayo ipo katika taasisi hii yetu ya Rashad. Lakini vile vile tunaye mzee wetu Mzee Hassan, yuko mzee wetu miongoni mwa timu ya wazee wa mudiri katika taasisi hii, ambapo nao vile vile wapo wengi, lakini kwa dharura mbalimbali ya mtu mmoja mmoja imekuwa ni uzito kuweza kufika hapa, akishirikiana na mzee wetu mwingine Sheikh Kasim. Lakini vile vile tunaye mwanakamati wetu wa habari katika taasisi ya Rashadi Ustadhi Salim bin Abadi. Hao ndio baadhi ya viongozi ambao Allah amewakhtari kuweza kuja kukutana na nyinyi. Kwa jumla, kwa niaba ya viongozi wetu wakuu na viongozi wengine ambao hawakujaliwa kufika hapa, nitoe tamko la kusema karibuni sana wazee wetu, karibuni sana mashehe wetu, karibuni sana viongozi wetu. Nadhani baada ya utambulisho mfupi huo, kwa kuwa tulipokea taarifa ya kwamba kuna ugeni unaokuja kututembelea, sisi tuliisubiri tunu hii na nuru hii na baraka hizi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kurudisha maiki kwenu. Itifaki nadhani Sheikh Suleiman atatuelekeza kwamba itaanzia wapi, itaanzia wapi, ili tuweze kusikiliza na kuweza kupokea kile ambacho mmetuletea. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri Ustadh Masudi ameeleweka hapa. Ni vizuri tukatambua ugeni uliotufikia ili tujue kwamba yupo nani na nani, lakini kwa utangulizi tu kwamba msafara huu ni wa wanachuoni wanatoka Lamu, Kenya. Ulianza safari yao jana asubuhi na kuingia katika mji wetu wa Tanga saa 4 usiku. Hivyo nitampa fursa na nafasi Ustadhi Muhammad Hussein ambaye ni mmoja katika viongozi wa safari hii, lakini pia naye ni mwalimu katika Mahad Badru kule Lamu, Kenya. Sasa nimkaribishe Ustadh Muhammad Hussein ili atoe taarifa ya waliopo na kipi kiendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, kama mlivyoelezwa ni ndugu zenu kutoka Lamu, Kenya, tukiongozwa na Fadhilatul Ustadh Almudir Ustadh Talib Mbarak Hadi, huyu hapa ambao wamekaa katikati. Wao ndio shekhe letu mlezi wetu ambao ni mudiri wa madrasa ya Badru hapo Lamu. Pia tuko na Fadhilatul Ustadh As-Said Jafar bin Said Alwi As-Saggaf, uko pamoja na mudiri hapo, na pia tuko na Al-Ustadh Jafar bin Said Ali Badawi Jamal Lail, Ustadh Jafar. Babake ustadhi alikuwa ndio kadhi mkuu wa Kenya na Unguja pia, na huku Tanzania ametembea sana. Marhamu Said Ali ndio huyo mtoto wake hapa. Na pia tuko na Al-Ustadh Saleh bin Said, yeye ni kiongozi wetu wa safari.
na pia ni imamu wa Masjidul Hadrami pale Takaungu, na ni dai mkubwa. Tutashirikiana pamoja naye katika hii safari. Na pia tuko na Said Hassan Mwenye Ali, babake Said Abubakar Mihdhar Al-Hussein, babu yake ni Mwenye Ali, huku pia alikuwa akija sana huko sehemu za milimani, mwanachuoni mkubwa hapo Lamu. Na mwenyeji wetu kabisa ni Ustadh Abedi, huyo hapa ni kijana wenu hapa hapa Tanzania. Na mimi kwa jina pia na nyumbani ni huko Kimatambo, ambao Lamu ni mwalimu asomesha madrasa ya riadha. Hivi sasa yeye ni mwalimu. Hiyo riadha mnayosikia mmoja katika walimu ni yeye. Na pia wako na mimi mtumishi wao naitwa Muhammad Hussein Omar, nasomesha madrasa hiyo ya Badru. Na tuko na ustadhi wetu Ramia, pia ni kijana wenu wa hapa hapa Tanzania, tuko naye, yeye pia ni ustadhi madrasa nyingine hapo Malindi, Madrasatul Habibi. Basi huno ndio mukhtasar wa mashekhe ambao tumefuatana nao katika safari kama hii, na Fadhilatul Mudir atatuongoza ni nani ambao atakuwa ni kufungua mazungumzo yetu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ma ba'd. Mwanzo tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuja kukutana na nyuso zenye nuru, kuanzia shekhe wetu Sheikh Suleiman mpaka mashekhe wetu tofauti tofauti. Na hili jina la Rashadi twalisikia siku nyingi kwa ndugu yetu, mwanafunzi wetu, rafiki yetu Amir Kipande. Sifa nyingi tuzipata, lakini leo tumekuja kushuhudia. Tumekuja tumeona, na inshallah taala Mola ajalie ni yale alikuwa tukiyasikia na zaidi na zaidi. La pili, kwa amri ya shekhe langu au shekhe letu sote tulioko hapa, yeye ndio shekhe letu Al-Ustadh Talib Mbarak Hadi, Mwenyezi Mungu ampe siha, ampe na afya, yani ataharaki zaidi, kwa sababu kila wakitaharaki wao ndo na sisi tuharakika kwa kutaharaki wao. Mliomuona amesimama Ustadh Sheikh Muhammad Hussein, yeye ndo amiri wetu, yani yeye akituambia tuiname tutainama, akituambia tuinuke tutainuka, kwa sababu amepewa nafasi hiyo na mudiri wetu shekhe letu. Kwa sababu nimeamrishwa niinuke, nitazungumza tu kitu kimoja ambacho tukikitia akilini tutafaulu fi dunia wal akhirah. Tukikidharau au tukakighafilika nacho kitatutia kwenye makaburi hapa duniani, kisha tatutia na katika moto wa jahim siku ya Kiyama. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, regeeni kwa Mola wenu. Namu sisi kule kwetu tunasema usarende, yani uamue kusarenda, uamue kuidhalilisha, uamue kujitolea kiukamilifu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu wetu umekuwa wa tiles. Zamani wale wazee wetu walikuwa wakiteguka mguu huumia kidogo, lakini kwa sababu hakuna tiles katika ile ardhi, ni mchanga, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Pengine apate kijiwe kidogo kimkwaruze zamani. Hivi sasa ukiteleza kuna tiles, utapasuka kichwa, tumbo na miguu, na akili pia itakuwa taabani. Lengo la fumbo hili ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia regeeni kwa Mola wenu, yani fuateni sheria yake, kitabullahi wa sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yani tufuate Mola ataka hili, Mtume ametuambia hili, Mola ametukataza hili, Mtume ametukataza hili. Kisha waaslimu lahu, mumsalimishieni mambo yake. Sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, akida yetu ni Ahlus Sunna wal Jamaa, akida yetu ni al-Imam al-Azam Abu al-Hasan al-Ash'ari, au Alimamu Muhammad al-Maturidi wametuwekea nidhamu zetu, wametuwekea mipangilio yetu. Tukiifuata ndo tumemfuata Mungu, tumemfuata Mtume. Lengo ni kwamba tumetishiwa kwa haya yaliyotokea juzi katika nchi tukufu ambayo yasifika ulimwengu mzima kwa amani, ni nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awashinde wale mahasid. Lakini ulimwengu mzima yasifika nchi yenye amani katika Afrika ni Tanzania. Lakini tukateleza kidogo, au kuna watu wakatutelezesha. Adam na Hawa walikuwa katika amani peponi. Kulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia Adam, kaa, tulia, pata pumbao, pata suluhu, suluhu katika pepo, wewe na mke wako mtulie, mwe na amani. Faazallahuma shaitan. Sasa tumeshika mada hii, faazallahuma shaitan, akawatelezesha, akawatoa katika ile sehemu waliokuweko shetani. Shetani ni nani? Shetani ni yule mwenye kukwambia huyu ngamia atupatia maziwa tu, lakini tutaka kuonja na nyama yake. Subhanallah, yani Mola alilonena kwenye Qur'an, alilosema kwenye Qur'an na Mtume akatilia nguvu ama akatubainishia, wallahi huwa linasiri sana. Ukiteleza, tumesema zamani ulikuwa ukiteleza kisha waweza kutadarakika, alikuwa hakuna tiles katika ardhi. Sasa ukiteleza ndio umeshafika, ushafungua mlango, hurudi tena nyuma, huwezi tena kuanza vile ilivyokuwa. Yaani ulimwengu huu tuwe na hadhari zaidi. Sisi hatukuumbiwa zama za kughafilika. Sisi tumeumbiwa zama za kuwa hadhir, kuwa hadhir kila wakati. Tahadhari, tahadhari na shetani mwenye kuja kukwambia leo usiende madrasa, leo siku moja tu au somo moja tu, we nenda tukapumzike. Somo moja kapumzike, huwa ni kiasi cha wiki mzima wanafunzi wamesoma kwa hii siku moja. Masomo yamekuwa mengi sana, lakini wewe utaona siku moja, kumbe si siku moja, umemaliza wiki mzima kwako kwa sababu ya kukosa lile somo la mwalimu siku moja. Akikwambia hebu fanya hivi tupate ile nyama. Kwenye Qur'ani kuna sura mzima, fadamdama alayhim idh ba'atha ashqaha. Mtu mmoja tu mbaya alisimama, alinyanyuka akasema tumchinje ngamia, atumalizia maji bwana, ngamia atumalizia maji, wao wanywa maji, wao wanywa maziwa, maziwa mzima, majumba yote yapatikana. Faqala lahum rasulullah naqatallahi wasuqyaha, Mtume akamwambia Swaleh, tahadharini na ngamia wa Mungu. Huyu ni ngamia wa Mungu, si ngamia wa fulani, si ngamia wa Rashadi, si ngamia wa fulani. Naqatallah wasuqyaha, na hicho kinywaji ni cha huyu ngamia wa Mungu. Kwa hivyo kinywaji ni cha ngamia wa Mungu. Kuna ngamia wa Mungu, kuna kinywaji cha ngamia wa Mungu. Tahadharini na mambo mawili. Fakadhabuhu, wakamwona huyu jamaa Swale ashapitwa na wakati, kama mudiri ama naibu mudiri wa madrasa. Faakaruha, wakamchinja ngamia, wakazinukisha. Maana ya kunukisha, Qur'ani wajua ina njia nyingi. Wakainukisha, wakamnukisha ngamia, wakamchinja. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Mola akawapa kibati kibaya. Adam kule ametelezeshwa, ametolewa peponi. Huyu hawa wamemchinja ngamia, wamepata la kupata. Kwa hivyo tuwe na hadhari, wanafunzi wenzangu, ndugu zangu Waislamu na walioko nje kama wasikia ambao sio Waislamu pia, tutahadharini. Ulimwengu hunu shetani ana kazi kubwa aifanya, ana bidii sana kumaliza umma wote. Yani yeye shetani aona umma wa Sayyidina Adam, kizazi cha Sayyidina Adam kimekuwa kingi. Sasa yeye ataka kukipunguza, atumia mashetani wenzake, atumia na wanadamu katika sisi. Lengo nafikiri tumeelewa, tushikeni elimu ya dini, tusomeni dini. Na wale ambao wako barabarani wazurura hawasomi dini, waje wasome dini. Tena dini ya madhhab ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wala yajuzu al-khuruju min wali al-amri illa bimahdhi al-kufri. Haifai kuchochea chochote. Serikali kama ina amani haifai kuchochea chochote ila ikiwa ameamua yeye mwenyewe kuharibu ule kiongozi, akiwa ni Muislamu, akiwa si Muislamu. Almuhimu ni kwamba amani, watu waishi kwa amani, Waislamu waishi kwa amani, wasoko Waislamu waishi kwa amani. Tutahadharini, tusiteteleze.
Tusiteleze, ni Mungu tu ametunusuru, lakini tulikuwa tuenda vibaya kidogo kidogo, alikuwa tufike. Kwa hivyo tumche Mola, tushike manhaji ya Ahlus Sunna, syllabus ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni haramu kutoa sauti yako ya uchochezi, ni haramu kutoka katika twaa ya watu ambao jambo lao liko pamoja. Tusitumiwe na mashetani, tusitumiwe na mashetani wasiokuwa Waislamu, tusitumiwe na mashetani ambao ni Waislamu, yani min abnai jildatina, wavaa kanzu hizi, wavaa kofia hii, lakini familia yake haiko hapa, haiko Tanga, haiko Zanzibar, haiko Dar es Salaam. Yeye ajua yeye ni yeye tu mmoja atatoka, lakini kuna watu wangapi watakufa kwa sababu ya ukorofi wake. Kwa hivyo vile kwa nimeamrishwa ghafla, na nimefurahi kwamba leo nimesimama hapa Rashadi, ni kwetu, na inshallah taala kutabakia ni kwetu, na tutaitembelea mara kwa mara, na Mwenyezi Mungu kama tulivyotanguliza dua awabarikie wenyewe hapa, kuanzia mudiri, naibu mudiri, wazee wetu, wasimamizi wetu wote inshallah taala, na sisi atupe baraka zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna msemo wa Kiarabu unaozungumza wasema kwamba la atra baada al-arus, hakuna tena kujitia manukato baada ya kwenda harusini. Na haya mazungumzo ambayo yamezungumzwa hapa na Ustadh Jafar ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa sana huyo, mimi naona haya kuzungumza baada yake, lakini ni furaha kubwa sana leo kuya kukutana na wanafunzi wenzani wangu, na leo ndio mara ya kwanza mimi leo kuja kuonana na wanafunzi na kuja mji wa Tanga, na nadhani ni mara ya pili, lakini kuja kutembea madaris leo ni mara ya kwanza. Kwa hivyo mimi sitazungumza mengi kwa sababu ya mazungumzo yaliyozungumzwa na Ustadh Jafar hapa ni makubwa na ni mazuri. Kwa hivyo sitaki kuyaharibu haya mazungumzo mkasikiza mambo mengine ambayo kwamba yakaharibika mazungumzo ya Ustadh Jafar. Wasia wangu ni mmoja tu kwa wanafunzi. Mwenyezi Mungu atuambia wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yaani ukitaka kusoma wewe basi kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia tumogope Mwenyezi Mungu mwanzo. Kisha unapokuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio yuallimukumullahu, ndio Mwenyezi Mungu atanini? Atafundisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu atoao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mwalimu. Mwalimu ni sababu tu ya kukufanya wewe usome, lakini anayekupa elimu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu huyu huyu ikiwa wewe utamkosea, hutomwogopa, utamwasi, fahamu kwa kuwa elimu hutoipata. Na kuna wengi sana ambao tumewaona na tuwasikia kwamba wao wamesoma mpaka wakamaliza sanawia wakapata mashahada, lakini tuangalie yao wako mahala gani. Wengine ni makondakta, wengine ni wakulima, wengine kadhaa, wengine kadhaa, kwa sababu wao hawakumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamesoma tu kwa sababu ya kutaka kushindana au kwa sababu ya kutaka kujulikana au kwa sababu ya madhumuni yake yeye mwenyewe anavyojua yeye. Lakini ukisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu atakufungulia. Na tuangalie wale ambao kwamba wao wamesoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamesoma kidogo tu, pengine wamesoma kitu kidogo tu, pengine kwa shekhe lake, lakini tuangalie elimu zake ambazo kwamba yeye amezitoa, mpaka yeye watajika, mpaka yeye wanafunzi wake wako juu, mpaka yeye utakuta ule mji wake umeng'ara na una nuru kwa ajili ya ikhlasi yake. Kwa hivyo huu ndio wasia wangu mdogo sana. Kwa hivyo nitaregesha mic kwa shekhe letu, yeye ndo atajua atampa nani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wahda salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Katika msafara wote huu mimi ndio mdogo kiumri na mdogo kiilmu, lakini sasa Sababu nimepewa nafasi. Ni kama kuku ambaye shingo yake nyembamba amevishwa kilemba, sasa humwangusha ile shingo yake wakati mwingine. Nitajaribu kujizuia kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha, na hatuna zaidi ya kuzungumza baada ya mashaikh, isipokuwa huwa mazungumzo yangu mara kwa mara nasema ad-dinu kulluhu adab, dini yote ni adabu. Ikiwa mtu hana adab hawezi kusonga mbele. Tanga nimekuja mara kwa mara, lakini kwa njia ya dawa na tabligh, kuja kwa njia ya khuruj mara nyingi, na huwa naja na mashaikh kila mwaka pia ziarat. Lakini kitu ambacho huwa nakizingatia sana ni adab. Ndio mwenye kusema amesema arba'atun li arba'a, arba'atun li arba'atin la li arba'a. Asema alilmu lil'amal la lilmujadala, walmalu lilinfaq la lilimsak, wanni'matu lishukri la litafakhur, wadunya li'ibra la lil'imara. Kwa hivyo ilmu si ya mujadala, ni ya kuitendea kazi kivitendo. Man amila bima alima warathahu Allahu ilman ma lam ya'lam. Kile unachokisoma ukakitendea kazi ukawa na adab juu ya hicho, Allah subhanahu wa ta'ala anakusongeza mbele. Mwalimu wangu Sheikh Muhammad Al-Hadi, wakati nasoma katika halaka yake kitabu Jami as-Saghir kule Mombasa, kanambia maneno kama alikuja kujua kwamba huyo aweza kuja kuwa imamu wa msikiti au khatibu. Kanambia mimi nakuhusia, karibu na kufariki yeye. Yeye mashallah amekufa umri wa miaka 90. Alikuwa na asili ya Kibarawa na nywele zake zilikuwa nyeusi, alikuwa hana mvi na hajatia chochote, lakini Allah alimpatia hiyo neema kwa sababu kila mara alikuwa na kilemba yeye. Akasema wakati utakuta mwanachuoni ameingia msikiti wako na wewe ni imamu na ukajua huyu ni mwanachuoni, pamoja na kuwa wewe ni imamu, usiombe ruhusa kwake ili akupe ruhusa uendelee kuswalisha au kampisha yeye, basi ilmu yako haiongezwi. Ilmu yako haiongezwi. Ukafanya kibri kwamba mimi sasa nimesoma, kadharau yule mwalimu ambaye ameingia, usimuombe udhur kwamba kampisha yeye sheikh, au akakupa istidhan, akakupatia idhn kwamba wewe endelea, basi ilmu yako haiongezwi. Hata kama amekufundisha hurufu alhijaiya, ile alif ba ta, mwalimu wako. Ndio nikimalizia, siku moja Ali radhiallahu anhu anaelekea msikitini, akakuta mzee wa Kiyahudi hawezi kutembea vizuri kwenye kichochoro, anaenda kulia na kushoto kwa kufata miguu, si Muislamu lakini anashindwa kutembea, na yeye yuko nyuma yake na swala imefika. Akaamua kufuata nyuma polepole ili asimtaklifishe yule mzee, akamharakisha kumuumiza. Kufika katika msikiti akamkuta Mtume Muhammad sallam katika rukuu, na yeye akarukuu akapata rakaa. Baada ya taslim, Mtume Muhammad sallam akasimama akauliza, nani amekuja mwisho kati yenu? Ali anhu akahisi kwamba mimi vile nimechelewa, labda kuna jambo nitasomewa, lakini akanyosha mkono akasema, ana ya Rasulullah. Na masahaba alikuwa na tabia ya kufika mapema, yani mtu akikosa takbiratul ihram au takbiratul ula, basi yeye inakuwa ni majonzi, anapewa tazi, yani kwamba pole sana kwa kukosa takbiratul ihram leo, ilikuwa na dharura gani? Sababu wanakuwa na ihtimam juu ya takbiratul ihram. Kaulizwa, kipi kimekuchelewesha? Akasema ni mzee wa Kiyahudi ambaye alikuwa amekuwa mzee hawezi kutembea, nikamhurumia sababu nikiharakisha basi naweza kumtaklifisha katika kutembea. Muhammad sallam akamwambia, wallahi Jibril aliniteremkia akanizuia kwenye rukuu, akanambia subiri kwanza mpaka wewe ulipokuja kupata raka, ndio akanambia inuka katika i'tidal.
Hicho kitendo Jibril asema kimemfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa mzee asiyekuwa Muislamu kumkirimu inamfurahisha Allah, je, mzee Muislamu Allah atafurahi kiasi gani? Ndio wanasema usitembee mbele ya babako, usikae kabla ya babako, usizungumze kabla ya babako, usile kabla ya babako. Baba bimaana baba, lakini kwa maana ya kila anayekuzaa huyu ni baba. Kwa hivyo kwa haya sitaki kuzungumza marefu, lakini sisi madamu tuko katika madaris, tuko katika fi sabilillah. Kila harufu moja tunapata 700,000 thawabu, kila harufu moja tuko fi sabilillah. Ndio sisi tukitoa katika njia ya Allah tunaambia wanafunzi mpaka wafunge madrasa, hawaruhusiwi kwa sababu wako katika fi sabilillah. Kazi ni moja, wale wametoka kwa dawa na hawa wanasoma, wote ni fi sabilillah. Lakini wanapatikana utla, basi na wao hutoka kwenda kufikisha, sababu hali ni nzito. Mimi nimeenda Ghana. Ghana kutoka Kenya ni kilomita 7,000. Katika misikiti 20 niliyotembea, kutoka imamu mpaka maamuma hawajui suratul Fatiha. Misikiti 20 ndani ya Accra, capital city ya Ghana, hawajui. Allahu Akbar. Tukiwafundisha suratul Fatiha wanalia, watu wazuri wakarimu. Kaona iko haja watu kutembea. Kwa hivyo tukitembea pia tutaona baada ya kusoma vijijini, tufikishe, tufanye dawa inshallah, na itakuwa kheri kwetu. Na sisi tushikane kwa ajili ya Allah, kama alivyosema Ali radhiallahu anhu, kullu ikhain munqati'un illa ikhaun ala ghairi tama, kullu ikhain munqati'un illa ikhaun ala ghairi tama, wala tanzur ila man qal wanzur ma qal, ay ma qala huwa huwa Allah. Ndugu wote ni wenye kukata, isipokuwa wale ndugu ni wewe kwa ajili ya Allah, nyinyi mko kwa ajili ya Allah. Usiangalie mzungumzaji nani, kiangalie kinachozungumzwa ni kipi, utafaidika inshallah. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika ikiwa ni kuzungumza ama kutabaruku kuzungumza, ilikuwa iwe ni mwanzo kabisa labda, lakini shekhe langu mwalimu wangu nasema amenipiga kibati cha ghafla, manake alikuwa mimi najua tayari si wa kuzungumza, sababu wamezungumza wao, walimu zangu wote hawa ni walimu zangu na mimi nimesoma kwao, na zaidi ingawa tuko pamoja, lakini kupata suhba njema. Alhabib Umar bin Hafidh atuambia musahabatu rijali dhawil wafa naimul khuldi fi dari lfana, kusuhubiana na waliowema ni kuingia katika starehe na kupata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata salama duniani na kesho akhera. Na mtu afaulu kwa kupata suhba njema. Kisha kusuhubiana na wema, utasikia mazuri, utapata ilmu, utaona adabu ambazo kwamba zimezungumzwa hapa, na yote yaliyozungumzwa hapa, njia mzuri kuyapata ni kusuhubiana na wema. Leo twaona ulimwengu waharibika, ulimwengu uko vibaya, amani imekosekana kama alivyotuambia Sayyid Jaafar. Yote ni nini? Watu kuwa mbali na wema, kuwa mbali na mema, ndio imesababisha kupatikana mashakil. Lau tutashikamana na mema na waja ambao kwamba ni wema, tutafaulu, hatutoweza kupotea, kwa sababu twaenda katika njia ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aitaka. Alhamdulillah, nashukuru hapa mimi kufika ni mara pili. Nadhani mara mwisho kuja tumekuja na babu yangu Said Abubakar Dini, tulipita hapa tukaonana na mashehe wa hapa na wazee wakatukaribisha. Kwa hivyo hii kwangu mimi ni mara ya pili, na sitaki kuzungumza nikayaharibu yote. Ikiwa Said Jafar ametuambia yeye ataharibu, basi mimi pengine nitachefua haswa yaliyozungumzwa, lakini nimefuata amri
Ya mwalimu wangu. Na kikubwa nikiwahusia wanafunzi wenzangu, manake mimi ni mwanafunzi, nitupatilize fursa kama hii ya kusoma. Al-Ustadh Talib tulipokuwa tusoma saa zote alikuwa akitukariria, na mashallah yeye kwa upande wa usimamizi wa wanafunzi awasimamia kama watoto wake, ana hamu na wanafunzi zaidi pengine kuliko mtoto wake, kwa kumuhimiza kusoma na kumsimamia. Ilikuwa akituhusia tufanye bidii tusome tusome, lakini sisi kwa ule utoto wetu na kule kughafilika kwetu, kawa alhamdulillah, hatusemi kuwa hatusikizi, lakini ilikuwa sivyo vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo sahihi naona kwamba kuna muda nimeupoteza. Lau kama wasia kama ule wakati wa kusoma ingelikuwa na ufuata nasoma kwa bidii na juhudi, basi nina imani sasa hivi ingelikuwa nimefika mbali zaidi. Kwa hiyo jambo kama hili mimi nimeliona limenipata, nawaambia nyinyi kwa njia ya kutahadhari. Madamu uko hapa, zile lahadhati, zile dakika na nukta tumia, na umri ni huu ni mfupi. Leo tuwaona mwaka wapita kama mwezi mmoja tu, hapa utatoka. Kwa hivyo ukipatiliza fursa, manake kuna laka na alaik. Inshallah tuyazingatie haya. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibakia mwisho kwa sababu ni mtu mzima amezungumza, bila shaka ni mazungumzo ikifaya, lakini na mimi ni atilie doo langu. Yaqulu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, dhalaltu taliban fafuztu matluban. Hili ndio unwani ya hotuba yangu, lakini kabla ya kuingia zungumza hili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja mpaka tumesikia hapa kwa salama. Hili ni ibara kubwa kabisa, ilikuwa hatuhisi tutakuja au hatuji kwa sababu mizozo tulisikia, lakini alhamdulillah Tanzania imebakia ile ile kwa dua tulikiombea katika msikiti mpaka siku ya swala ya Jumaa pia mashallah tumeingia kama kawaida. Kawaida yetu tukiingia katika moyo hunu, kuingia za safari zetu mpaka kutoka, hatuulizi chochote. Hiyo indalla ala shay'in yadullu anna al-aman mawjudu fi Tanzania. Hakuna askari atuulizao kitu, hakuna fujo, hakuna kupokonywa kitu barabarani. Inshallah ibakie serikali ya Tanzania katika hali hii ni amani, hata walau kariha dunia, hata iwe ibakie ndio amani yake. Upande wa pili, sisi huwa tukija katika mwa ambao tunakuja nao ni walimu zetu Ustadh Ahmad Mansab, lakini kwa udhuru hakuweza kuja. Tuna Ustadh Muallim, siha yake pia naye mutarajia, hakupata kuja. Unwani nimezungumza ndio munasaba madrasa. Ibn Abbas anena kwamba dhalaltu taliban, nimedhalilika nilipokuwa mwanafunzi, lakini natija yake ni kwamba fafuztu matluban. Kikubali kuwa ni mwanafunzi ukasoma ukatumia adabu. Miongoni mwa adabu ni hii nimezotufanyia sisi, kiingia kuinuka, qum lilmuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula, kusikiza walimu zenu, kuwatumikia walimu zenu. Hili ndiyo sharti ya ilmu. Ukiwa unataka kusoma ukawa huko tayari kuwatumikia walimu, basi ni taabu, shida itakupata. Ukiwa huko tayari kusikiza amri waambiwazo zote ni tatizo, lakini ukisoma kwa kitu kikubwa ridha almuallim, madamu ridha almuallim iko katika ridha Allahi, na ridha Allahi fi ridha alwalidaini, ridha Allahi fi ridha almuallim. Muallim ndio mtu mkubwa akufundishao Al-Askandari al-Makduni aliulizwa, fama balu ta'dhimika limuallimika azyadu min ta'dhimika li walidika au liabika, mbona wewe wamtukuza mwalimu zaidi kuliko kumtukuza mzazi? Akanena mzazi ni mzazi wa kiwiliwili, na kiwiliwili ajismu yabla, kiwiliwili hutoweka, kama tuambia Mwenyezi Mungu, jismu yabla ghaira ajabi dhanabi wama shahidun baliyan wala nabi, kiwiliwili humalizika, lakini mwalimu ni baba wa roho. Roho haimaliziki, roho ni wenye elimu, yani ni mada, na mada la tafna. Mada material ni kwamba ni kitu hakitoweki, roho ni kitu kiko. Kiwiliwili ndio huoza kwenye kaburi, lakini roho yako iko siku zote. Mtu kisakufa huwa akihutubiwa roho, hata kama umetiwa baharini, umetiwa wapi, ni kwamba roho yako ndio yamathilishwa kiwiliwili, ikiwa ni kheri pata, na ikiwa ni adhabu huipata ile roho. Sababu hiyo wasia wangu kama mwalimu ni kwamba msikize walimu zenu, muwe na adabu mzuri. Kama mmezoona hao wote ni walimu, lakini lugha yao, kwa kuwa mimi ni mwalimu wao, watumia adabu hiyo, hawafanyi kitu. Sasa hii ni mfano, ikiwa mwalimu aiona hai mkubwa mbele ya mwalimu wake, fakaifa mwanafunzi wakali husoma. Maanake kwamba ukishakusoma kazi ya mwalimu kitaka imemalizika, una khiari hata usinene kama umesomeshwa na fulani. Lakini ikiwa atazungumza, ni maana kwamba haitarifu kwa zile neema amezopoa. Sasa wewe mwanafunzi huwezi hata kukanusha, kwa sababu ukisema kwamba husomi kwenye madarasa hii, mtu atakutizama ule ndio umeingia hapa chuoni, basi wewe utakapo ukiiza fadhila za walimu utakuwa ni mrongo mkubwa kabisa. Hii ndio wasia, haifai kurefusha maneno. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walillahi alhamdu. Kama tulivyofundishwa na mashekhe wetu, viongozi wetu, wazee wetu, dira yetu juu ya suala ambalo linanasibiana na shughuli zetu za hapa na kikao chetu hiki. Nadhani wanafunzi wenzangu tumeyasikia, na inshallah kwa nuru zao Mwenyezi Mungu atatufungulia. Nadhani kituo kilichobakia cha mwisho kwa mujibu wa maelekezo ya kiongozi ni kwamba ni dua. Dua tunaihitaji sana, na dua ndio zinazotuweka katika ulimwengu huu, hususan dua za watu wakubwa kama hawa. Imani yangu kubwa kabisa kwa dua yetu ya leo, changamoto ambazo tunazo katika taasisi yetu, imani yangu nikishirikiana na wenzangu, inshallah bifadhilillah, baada ya kuondoka ugeni huu, basi mafanikio na matunda na tija itaonekana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dua ni nyingi. Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu wenye faida, wenye manufaa na wenye uchaji kumcha Allah kama tulivyoelekezwa. Katika mambo yetu ya kikao chetu, ni ombe Fadilatul Mudir, kiongozi wetu, mzee wetu, ielekeze katika haya nitakayoeleza. Hii ni taasisi yetu, taasisi ya Rashad, lakini ni taasisi changa. Taasisi changa na takdiri ya miaka 6-7 hivi toka kuasisiwa, na ipo hapa kwa sababu shughuli zake ni usomeshaji. Basi walillahi alhamdu, wanazuoni tulioachiwa na Alama almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Bwana, shughuli hiyo inaendelea vizuri, na ndio maana leo kuna timu kama hii, kama tulivyosema kwamba ni baadhi, kwa sababu leo ni siku ya weekend, wengine wamekwenda kwenda kusalimia kwa familia zao, Wengine kutokana na ufinyu wa eneo hili ni kwamba hawalali hapa katika kituo hiki, lakini wapo katika branch zetu. Wengine wako Mikanjuni, wengine wako Mabawa pale, wengine Makorora, wengine Usagara, lakini siku za masomo ina maana wote wanafika hapa. Kwa hiyo mazingira yetu hayako rafiki, mazingira yetu hayako rafiki, lakini inshallah ndio maana nikatanguliza kusema kwamba nuru zenu na dua yenu itakayoongozwa na mzee wetu, nina imani kubwa Allah atatufungulia inshallah. Lakini historia fupi, nadhani tupo katika utaratibu wa kukusanya rasilimali ardhi. Rasilimali ardhi ndiyo tunaloenda nalo. Ndio maana haya yote unayoona ni majumba tu tuliyonunua kama yalivyo. Kwa tumegomoa gomoa ukuta huu watoto wasome, tumegomoa ukuta huu watoto wasome, kama vile alivyotuelekeza kwamba ilmu ni hazina ambayo imetoweka kwa muumini. Kwa hiyo popote pale utakapokwenda kuikuta kwa mazingira yote utalazimika kuichukua kwa sababu ile ni haki yako. Kwa hiyo mazingira kama mazingira hayako vizuri, kwa sababu kila kitu kinataka kupambika, kinataka kutengenezeka. Tupate mabweni ya vijana, sehemu za kupikia, sehemu za kulalia, sehemu za kusomea. Lakini historia yetu fupi ya taasisi yetu, eneo hili hili tunaloliona au na jingine linatumika kwa matumizi kama matatu muhimu kulingana na nyakati. Yaani linahama eneo hili hili, kuna muda fulani linakuwa kwa jina jingine, na eneo hili hili kuna muda fulani linakuwa kwa jina jingine, linaitwa jina jingine, lakini eneo hili hili kwa muda fulani linakuwa jina jingine. Lakini yote tunakwenda nayo hayo, Mwenyezi Mungu atufikishe pale ambapo patafika mahali kila kitu kiweze kujitegemea. Majina mengine ni yapi? Hawa ni wanafunzi wetu, huu ni msikiti, vipindi vya swala, vipindi vya nini, ni msikiti. Lakini tofauti na muda ambao ni wa swala unakuwa ni madrasa, kwa sababu makundi vikundi vikundi vya madrasa, kila mwalimu yule amekaa pale, yule amekaa pale, yule amekaa pale, amekaa pale, anasomesha kila mmoja kwa vipindi vyake. Lakini kama haitoshi, ikishafika usiku panakufa msikiti, panakufa madrasa, inakuwa ni bweni. Sheikh, hizo ndio mahitaji yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kwa dua zenu, ili madrasa iwepo ijajitegemee, msikiti ujitegemee, na bweni nalo lije lijitegemee. Ndio maana juhudi zetu kubwa za kwanza tunaanza kukusanya rasilimali ardhi. Tumenunua nyumba ya kwanza hiyo, tukaendelea na harakati hizi, Mungu akatujalia tukajanunua nyingine hii hapa tulipo hivi sasa. Kidogo kulifunguka ile uchungu na ule uchachu wa ile hali ikapungua, lakini Mwenyezi Mungu akajalia muda si mrefu uliopita hii msikiti huu nyuma ya nyumba yake hiyo ya nyuma nayo vile vile tumeinunua. Kwa hiyo tuna nyumba tatu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndio maana kila nyumba tunayonunua hatuigusi, tunaiacha hivyo hivyo, lakini tukiona kuna mahali tuweza kupapiga floor ili watoto wakae wasome, tunasoma, lakini hatugusi. Harakati zetu hivi sasa, kwa sababu tunataka tufunge boksi. Tanga yetu nadhani mnaifahamu, imejengeka kibarabara kimitaa. Hii ni barabara 17, kwa hiyo nyumba inaangalia 17, ya nyuma yake itakuwa inaangalia 18. Kwa hiyo ni nyumba ya huku na nyumba ya huku. Kwa kuwa tumeshapata hii hapa na tumepata hii hapa, tunataka tupige boksi ili tuje tuunganishe na hiyo nyumba yetu ya kwanza, angalau hata ile michoro itakavyoweza kuchorwa majengo basi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo na upatikanaji wa nyumba zote hizi hakujapatikana mfadhili aliyechukua dhima ya kwamba mimi nitatoa milioni 80, mimi nitatoa milioni 50. Yani ni nguvu za waumini wenyewe, kama alivyotuelekeza shekhe kwamba tushikamane na mwenendo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Vikao vyetu vya hadhara ya kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunavitumilia kama fursa. Tunavitumilia kama fursa kwa mwaka mzima ule, kila kikao basi tuna kitu tunakiita harambee, uchangiaji wa hiari, kila mmoja kila alichokuwa nacho. Kimetupelekea tukajanunua hapa milioni 80. Tumekwenda na harakati hizo, katupelekea tukanunua hiyo hapo milioni 80, na hivi sasa tuko kazini, tumeshaanza, tunaendelea ili tuje tupate nyumba ya kona. Dua zenu katika hayo inshallah, mzee wetu, shekhe wetu, kiongozi wetu pamoja na jopo zima, nina imani kubwa Mwenyezi Mungu, watu wapo wanawajua yeye mwenyewe, lakini ndimi zenu Mwenyezi Mungu atamsukuma tu yote, tutamwambia bwana, nenda sehemu fulani, kuna shida fulani, nenda kaitatue. Lakini sisi wenyewe tukiwa tunaendelea na hilo. Kwa hiyo hilo ndilo ombi kubwa kwa niaba ya uongozi wa taasisi. Harakati tunazokwenda nazo tunakwenda nazo kidogodogo, lakini ni kwa kinyonge kulingana na hali zetu. Lakini kwa kuwa mmetoka huko, mmegharimia kwa uchungu wa dini tu, wala hamkuja kimaslahi yoyote wala biashara yoyote, uchungu ni wa dini tu. Wallahi muhanga huu lazima utapatikana tija. Nikimalizia, nimefurahi Sheikh hapa aliposema kwamba Rashadi ni taasisi tumeifahamu kwa muda mrefu. Tunaye kijana wetu Ustadhi Amiri amemtaja, ndipo nilipotaka kupagusa hapa. Ustadhi Amiri kama ni ziwa ambalo limemfikisha na kumlea mpaka amefika hapo alipo, basi ni huu ulimi wangu mimi. Ustadhi Amiri, mimi niliondoka hapa, nilitolewa na uongozi kwenda kufundisha Lushoto kwao kwenye mwaka 96. Nimefikizia nyumbani kwao wakati Amiri ni mdogo sana. Hata wanafunzi wangu nilioanza nao pale, alikuwa Amiri ni daraja kama ya pili au ya tatu, sio hao ambao walikuwa ndio nawategemea. Lakini Amiri nimemwanzisha alifu mimi mpaka hapo alipofikiria kwamba ni kutoka, hakutoka sehemu nyingine, alipotoka kwangu tu ndipo alipokuja huko ambako mnao. Kwa hiyo Amiri baba yake mkuu kielimu ni mimi. Kwa hiyo hilo ndilo nilipenda, lakini vile vile nimefurahi wakati tunawazana na shekhe hapa, ananiambia ndugu yake Sharif Said Muhsin. Said Muhsin hapa ni kwake, shughuli zote za hapa tangu zimeanzishwa tokea wakati wa mzee, yeye ndiye mwenye shughuli hizi hapa. Kwa hiyo tunawaomba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na masharifu wengi wakubwa wengi wanakuja hapa, tunaomba jopo hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, shughuli zetu za Rashadi Day ile kila Shaabani kwenye mwezi 18 18 hivi, basi itakuwa ile hadhara imepambika sana, kama Mungu atatupa nguvu na siha njema na uwezo na akaweza kutusukuma, basi nuru hizi tukajaziona katika kipindi hicho inshallah. Baada ya hapo, kabla ya kukabidhi, ninaye mzee wetu mzee Hasani hapa, miongoni mwa wazee, kama na kalima yoyote, kwa sababu jambo likitoka hapa tena hakuna haja, huu ndio uga kuogelea sisi tena. Jambo likienda kwa mzee tena pale, basi hapana kitu tena cha kuingiza nyingine. Sheikh Omar Mudarris, kama una chochote, hii ni nafasi yako. Mzee Hasani. Naam. Aha, basi mzee wetu ameongezea ni lile lile la dua, kwamba hiyo dua ichanganye kuwapa nguvu vijana wetu wametoka makwao na wana mapenzi mazuri sana na wazazi wao, wazazi wanawapenda, lakini kutokana na umbali, kuna wengine ni wa mikoa ya karibu, wilaya za karibu, lakini kuna mwingine yuko hapa ana mwaka wa 4 yuko hapa tokea alipotoka, alivyofarikiana na kuonana na wazazi wake, zaidi ya simu wako hapa, lakini anaechelea gharama za kuweza kumtoa hapa kwenda kule inakuwa ni ngumu. Akienda kule ima anahisi anaweza kwenda kukwama, ashindwe kurudi hapa. Kwa hiyo akae amalize mula wake ile mpaka ikishamalizika, akiondoka ndio ameondoka. Kwa hiyo vile vile katika dua hiyo iwaendee vijana wetu, Mungu awape nguvu, awaweke katika salama wazazi wao, awape subra ili lile lengo liweze kukamilika inshallah, pamoja na timu ya wazee wetu ambao nao ndio wanaounga mkono mudiri wetu pamoja na naibu mudiri, lakini hali zenyewe ndio hivyo, kama kina Sheikh Kasim kule pale alipo tayari hakikaa lazima aweke standa ndogo, hajiwezi tena. Kwa hiyo Mungu ampe nguvu ili kuweza kusimamia, kwa sababu timu ya wazee kidogo inakuwa nani na mengi mengi mengi. Nadhani dua hii itachanganya mengi pia yale ambayo tumeyatamka mpaka ambayo hatukuyatamka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua haja zetu inshallah. Sheikh Suleiman, nataka kurudisha maiki kwako ili uipeleke kwa mzee ili aweze kuhitimisha inshallah. Lakini salamu nyingi kwa mudiri, kwa dharura hiyo ametuomba radhi, naibu mudiri inshallah, hali kadhalika naye tupo nao wote viongozi wetu katika kikao hiki inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kwa nasaha tulizozipata kwa wageni wetu.
Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa nasaha hizo. Na nafikiri kipengele kilichobaki ni dua. Sasa ni vizuri kila mmoja akatia nia, na tusisahau pia kumwomba Mwenyezi Mungu kuitilia nchi yetu nia kwamba Mwenyezi Mungu azidi kutupa utulivu katika nchi yetu.
Amin.
Lau si utulivu wageni hao tusingewapata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu utulivu tulionao katika nchi yetu ya Tanzania basi auzidishe. Na baada ya hapa nafikiri Sheikh Masudi pamoja na wazee, ziara yetu inaendelea sehemu nyingine. Baada ya dua sisi tunaomba kwamba iwe ndio ruksa.
Biniyati sahala waljamala wa dafi albala wa yafi amradana bilafia wa ila hadrat Nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.
اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وتلامذتنا وأساتذتنا من كل شيطان مريد، من كل شيطان مريد، من كل شيطان مريد، وجبار عنيد، وجبار عنيد، وجبار عنيد، وذي عين، وذي بغي، وذي حسد، وذي سحر، وذي مكر، وذي أذى، وذي أذى، وذي أذى، ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير، ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل، إنك سميع الدعاء. اللهم لا تخرجنا من دائرة الألطاف، وآمنا من كل ما نخاف، وآمنا من كل ما نخاف، وآمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية اللطف في القضاء وتسليم مع السلامة عند نزوله والرضا، فحفنا بلطفك الخفي فيما نزل، واجعلنا في حرز من التحصن بك يا أول. اللهم يا من ألقى خلقه في بحر قضائه وحكم عليهم بحكم قهره وبلائه، اجعلنا يا ربي يا الله ممن حمل في سفينة النجاة ووقي من الآفات طول الحياة. اللهم تفنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم.
Nilisikia kwamba kwa Markazul Habibi
اللهم
Pande ule mwingine, pande ule mwingine.